ANKOO Nzala, matokeo yamekugusa kiasi gani?
Sijapenda tu. Sijapenda matokeo ya leo.
Na hii unafikiri kitu gani ambacho kimefanyika kwa Simba mpaka mnapoteza kwa Mkapa? Kwa sababu nyinyi wenyewe mnajinasibu kwa Mkapa hatoki mtu. Kitu gani kimetokea unahisi kwa leo?
Nahisi ni makosa ya kocha, sio wachezaji. Nadhani kocha tu ameshindwa kupangilia kikosi vizuri.
Pantev. Lakini ni kocha ambaye alikuwa mnamsifia kwamba ni kocha mzuri, matatuu nini. Leo kitu gani kimemkuta?
Makosa ya kibinadamu hayo. Maana anahisi kuna kikosi ameshindwa kupangilia kikosi vizuri. Na angepangilia vizuri natumai tungeshinda.
Lakini hii ni mara ya pili. Ujue hata ile mechi ya JKT kwenye ligi alifanya hivi hivi kwamba mastreka hawajacheza, akawachezesha viungo, na leo pia hivyo hivyo. Kwa nini unasema ni makosa ya kinini?
Hamna, kwa sababu kuna magoli tunakosa uzembe, wachezaji wanakosa magoli ya uzembe. Afu makosa yale yanajirudia, kwa maana yake kocha bila angeelekeza kwamba inabidi mfanye namna, labda aelekeze namna gani wacheze ili tushinde. Kwa sababu ukiangalia yani tumekosa nafasi nyingi. Nafasi nyingi sana ambayo zingetupa ushindi leo.
Lakini unazungumziaje viwango vya wachezaji mmoja mmoja? Elie Mpanzu, Kibisawala na Morris Abraham na wengine wote kwa ujumla.
Leo kwa kifupi leo Simba tumezingua. Siseme kwamba sijui fulani alikuwa vizuri, tumezingua. Kwa sababu tumefungwa. Tungekuwa tumeshinda tunasema fulani alikuwa anacheza vizuri, fulani amejitahidi, fulani alikuwa anazingua. Sababu tumefungwa. Kwa hiyo tuseme wachezaji karibia wote wamezingua leo.
Na hii inamaanisha nini sasa kwenda kufuzu kwenda kwenye robo finali? Kwa sababu hatujawazoea hivyo Simba kuishia kwenye hatua ya makundi. Lakini hii dalili mbaya ambayo umeanza nayo kufungwa kwa Mkapa, kuna kitu inamaanisha. Wewe unahisi kitu gani kinaenda kutokea kwenye kufuzu au matumaini gani ambayo unayo kufuzu kwenda robo finali?
Mimi na matumaini bado kwa sababu timu yangu naiamini na kufungwa mechi moja sababu ndio umetoka. Kocha ataangalia amekosea wapi, atapanga wachezaji tena kushinda mechi ijayo.
Bado una imani na kocha?
Bado na imani.
Na mechi inayofuata mnaenda Mali. Ile timu ya Mali Stade Malien walitoa draw jana usiku wa jana dhidi ya Esperance ambao ni klabu bingwa hapa Afrika. Unahisi mnaweza mkatoboa kule nchini Mali?
Kaka nakwambia kwamba kocha akiongea vizuri na wachezaji, akipangilia kikosi vizuri, natumai mechi next time tunashinda lazima.
Sawa sawa. Na labda toa neno lolote kwa mashabiki wenzako wa Simba kuhusiana na mechi ya leo baada ya kupoteza.
Hatusivunjike moyo, Simba ni yetu sote. Kama wewe mwenyewe ndio uliamua kuipenda Simba, endelea kuipenda Simba. Hii ni nyakati ngumu tumepitia kwa leo. Kwa natumai next time tutashinda.
Sawa sawa, asante sana.
Shukrani sana.